Tuweze kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Zuberi, karibu sana.
Michezo.
Afya.
Asante. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mie kwanza nikupongezeni. Nipongeze hii hali ya kushirikiana katika michezo. Najua hili sio la leo, la siku nyingi sana, tunatoka mbali sana, tumekuwa tukicheza wawakilishi na wabunge, lakini mimi kwanza nikupongezeni sana waheshimiwa wabunge kusafiri kutufuata huku kwenye Baraza la Wawakilishi na kushirikiana nasi, na mara inayokuja basi inshallah tutajaliwa sisi tutakuja sisi Dar au Dodoma mtakavyotupangia. Nitajitahidi. Mara nyingi sana huwa anacheza, bahati nzuri sana huwa ni mchezaji. Nimekuwa mchezaji wa bunge, nimekuwa mchezaji wa Baraza la Wawakilishi, pande zote nimeshachezea. Kwa hiyo nafahamu mnaponihimiza na mie nishiriki kucheza, mnatarajia kitu gani. Nitajitahidi kumshawishi na mwenzangu, spika mwenzangu naye acheze siku hiyo. Basi upande mmoja wewe Mheshimiwa Ndugai, upande mmoja niwepo mie, tutashiriki kwenye huo mchezo. Lakini mwaliko utakaotoka upande wenu tutasikiliza, kama ni Dar au Dodoma, tutajitahidi tufike, alafu tushiriki kwenye hili. Hii michezo inatujenga kiafya vile vile, kwa hiyo ni muhimu sana na mizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na niwapongeze waheshimiwa wanawake wa bunge kwa ushindi waliopata leo, lakini pia nipongeze ushiriki wa timu ya Baraza la Wawakilishi na wabunge kwenye hii sare ambayo tumeishuhudia. Wachezaji wengi mko vizuri, vitambi tu kidogo tu vinatutia uzito, lakini nadhani tukipata muda mzuri wa kufanya mazoezi basi timu hizi ni nzuri sana. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mimi sina maneno mengi sana, nikuachieni kwa sababu wengi mnahitaji kupumzika. Najua mvua imesaidia kukupozeni, lakini mnahitaji mapumziko zaidi. Asanteni sana.
Michezo oye! Kwa hiyo tunampa nafasi Mheshimiwa waziri wetu anaoshughulikia masuala ya muungano, ili na yeye, kwa sababu na yeye hasa ndo kiungo, na hiyo mechi ya maandalizi yeye ndo anatakiwa aiandae mechi ya marudiano. Karibu sana.
Muungano oye! Umoja oye! Tanzania oye! Tukio la leo linaimarisha udugu, urafiki na muungano wetu. Kwa mimi naahidi kwamba siku zote katika mambo ambayo yanaimarisha udugu, urafiki uliopo baina ya watu wa Zanzibar na watu wa Tanzania bara.